Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi Sintokusahau Kamwe. Ni simulizi ambayo mwandishi wetu John Constantino Dimoso ambaye ndo staili ambayo ameweza kuingilia katika kiwanda hiki cha simulizi. Naamini kadri unavyoendelea kuisikiliza basi utaendelea kumkubali huyu jamaa, na hakikisha unaacha komenti yako kama kweli umewetokea kuikubali simulizi hii aliyoanza kuiandika John Constantino Dimoso, na inayofuata ni Maisha Yangu ya Mateso. Takujia hapa hapa kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, usikose. Lakini hapa tuendelee na kisa hiki ambacho tayari ameshakifikisha katika studio ya Simulizi Mix na wewe unaendelea kukipata. Mimi ni DON na hapa ni Simulizi Mix Entertainment, ni kutoka katika studio za Simulizi Mix. Katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo siku hiyo kampuni ya baba yangu na wafanyakazi wote tulienda kufanya kazi katika maeneo ya Tabata. Lakini tukiwa sehemu tofauti, James alikuja mbio mbio na kiashiria kwamba kuna kitu amekiona katika dampo na alikuja kuniita kwa ajili ya kwenda kuona ni kitu gani. Wengi mlitabiri kwamba atakuwa alimuona Rose. Je, ni kweli alimuona Rose? Hii ni sehemu ya 4, tunaendelea na simulizi yetu nzuri Sintokusahau Kamwe. Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru wadau wangu wote wa nguvu ambao mliweza kunitakia heri ya siku ya kuzaliwa katika sehemu ya 3 ya simulizi Sintokusahau Kamwe. Lakini pia katika season 2 ya Tina sehemu ya 5. Asanteni sana Felista Mduda, asante sana Nadhira Dude, Omar Asma, Lilian Frank, asante sana kwa kunitakia heri ya kuzaliwa, kina Omisidi, Lois Zosi, Official Fruit X7, Amina Mrope, Fatma S, Belly Berry, Franklin King, Malkia wa Sauti aka My Daughter, Mama Anita, Aisha Juma, Nabigira Mwajuma, Mariam Shaban, wengine majina ya Kiarabu, asante sana Asha Sadal, Sadri Sal, asanteni sana akina SAI, Silvanus Sebastian, Fabrice Musese, Ami Mbonde, Julian Mugori na wengine wengi wengi ambao mmeweza kunitakia heri ya siku ya kuzaliwa na kunitakia yaliyo mema katika mwaka wangu mpya ulioanza tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka huu 2020. Tunaendelea na sehemu ya 4. Baada ya kufika hapo nilikuta wafanyakazi wangu wamejikusanya eneo moja mfano wa duara kubwa, kila mmoja akiongea lake. Nilimsogelea kwa haraka haraka na kuomba kunipisha kwa kuwa James alipofika alikwenda katikati yao na kuinama chini, na mimi nilifanya hivyo hivyo kama alivyofanya James. Baada ya kuingia ndani ya duara hilo nilimkuta James amempakata mwanamke ambaye mwili wake ulikuwa umechunwa chunwa na kuvuja damu nyingi sana, akilia kwa kuita, "Maji, jamani, naombeni maji." Baada ya kumtazama kwa umakini mwanamke huyo, machozi tu ndiyo yaliyodhihirisha na kuwajulisha wengine namna gani ninavyomjua mwanamke huyo mbele ya macho ya kila mtu aliyekuwa hapo kwa muda huo. Niliinama na kushika mkono wa mwanamke huyo aliyeonekana akivuja damu nyingi kutokana na majeraha mengi mpaka kwenye mikono, vidole vilivyoonekana kutolewa kucha. Rosemary, ni wewe kweli? Ni wewe ama naota? Kwani kila tunapokutana unakuwa kwenye hali kama hii? Eti Rosemary, kwa nini mamangu? Nijikuta maneno yake nitoka kinywani mwangu huku machozi yakinimwagika. James alinishika begani na kunielekeza nijikaze, na kunielekeza jikaze boss. Mshike, ngoja nikachukue gari tumwaishe hospitali. Alinyanyuka na kuwahi gari. Baada ya dakika kadhaa alikuwa ashafika na gari, tulimuingiza ndani ya gari. Kwa haraka haraka tulipotezana na mazingira ya eneo hilo la Ugombolwa. Tulifika hospitali ambayo ilikuwa ikimilikiwa na baba yangu mzazi. Tuliwakabidhi Rosemary madaktari na kuambia tunasubiri nje kidogo. Tulibaki kwenye benchi mimi na James, kila mmoja akiwaza ni kipi kimemkuta Rosemary na Tabata alifuata nini na nani alimpeleka huko. Maswali hayo kwa upande wangu yalinifanya nitamani hata kumfuata Rosemary kwa muda huo ili nipate majibu ya maswali hayo. Hakika hata kukaa kwenye benchi kulikuwa ukaliki muda wote huo, macho yangu yalikuwa akiangalia mlango wa chumba alichoingizwa Rosemary. Nilimgeukia James na kumshukuru, jambo ambalo lilimfanya aniulize wanishukuru hivyo kwa nini, na tena kwa unyenyekevu kwa sababu gani? Ama kwa kumsaidia Rosemary? Mbona tumemsaidia wote boss?
Nilimjibu James kuwa japo ni kweli shukrani hiyo ililenga akisemacho, ila kwa upande mwingine nilimshukuru kwa kunifuata na kunilazimisha kwenda Tabata asubuhi kwa kuwa nilikuwa nishakataa kwenda. Na kama mimi nisingekwenda basi hata yeye dereva wangu ilikuwa siku yangu pumzika na tungeendelea na mizunguko mingine ya siku ya leo. Ila kunishawishi kuja Tabata kumesaidia kumrudisha Rosemary mikononi mwangu. Nilimshukuru sana Mungu kwa kunirudishia Rosemary na kumuomba huko ndani anapotibiwa aweze kuwa salama na matibabu yamsaidie. Nilimueleza James aende kutoa taarifa polisi ili watusaidie kwenye chochote kitakachotokea kwa Rosemary. James alitoka na kuniacha hospitali. Nilitazama saa yangu ya mkononi ilionyesha ni masaa mawili yalikatika nikiwa bado kwenye benchi na Rosemary akiwa ndani ya chumba cha huduma na madaktari wakipambania uhai wake kwa hali na mali. Baada ya muda kidogo toka masaa mawili yapite, mlango ulifunguliwa na madaktari walionekana wakitoka. Daktari aliyempokea James, Daktari Diana, alinisogelea na kunisalimu kwa mara nyingine tena, kisha alinieleza hali ya Rosemary kidogo inaendelea vyema na watajitahidi kadri ya uwezo wao kumuondoa Rosemary kwenye mateso hayo. Kwa muda huo amemwekea damu na kwa kuwa amepoteza damu nyingi ilimwagika kabla ya kufikishwa hospitalini, na kunipa pongezi kwa kumwaisha hospitali Rosemary, maana alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana. Nilipotaka kwenda kumuona nilielezwa kuwa anahitaji muda mrefu wa kupumzika, kwa muda huo siwezi kuonana naye. Nilimshukuru sana Daktari Diana. Wakati nikiendelea kuongea na Diana, James na maafisa wa polisi waliwasili maeneo ya hospitali na kuchukua maelezo yetu na ya daktari na kuahidi watarejea kesho kuja kupata maelekezo kamili kutoka kwa Rosemary. Baada ya kila kitu kwenda salama, mimi na James tuliondoka maeneo ya hospitali. James aliniuliza tunarudi Tabata, ila nilimuomba nipeleke moja kwa moja nyumbani nikapumzishe akili yangu. Siku amini nilichoikuta nyumbani siku hiyo, nilimkuta baba yangu amekasirika sana baada ya kufikishiwa taarifa kuwa niliondoka bila taarifa maeneo ya Tabata leo asubuhi na kuwaacha wafanyakazi katika sintofahamu. Kwa kuhitaji maelezo ya kutosha juu ya nilichokifanya niondoke na mwanamke niliyempeleka kwenye hospitali baada ya kumwokota dampo ni nani kwangu na ana sifa gani ya kupewa huduma na madaktari bingwa wa hospitali yake. Nilijaribu kumueleza baba kila kitu, ila baba hakupendezeshwa kabisa na nilichomueleza na kuniamuru kesho asubuhi nikifika kazini ni kuomba msamaha kwa wafanyakazi wote kwa kuhusu swala la Rosemary kupata huduma kwenye hospitali yake, itabidi nilipe gharama zote kutoka kwenye mshahara wangu. Na baada ya kupona hatotaka kuona kijana wake mwenye kila kitu duniani na hadhi kubwa kujihusisha na mwanamke huyo kwa namna yoyote ile, na itakuwa ni kuchafua jina la kampuni zake, na kama nitakiuka kile alichonieleza basi hatokuwa na nafasi ya pili ya msamaha kwa upande wangu, na maamuzi magumu yatafuata. Nilikubali kila jambo mbele ya macho ya baba, ila moyoni mwangu swala la kutojishughulisha kwa kitu chochote na Rosemary ilikuwa ni ngumu kulikubali, ila nishukuru siku hiyo iliisha kihivyo. Asubuhi ya siku iliyofuata nilipitia hospitali kujua hali ya Rosemary kabla ya kuelekea kazini. Nilishukuru nilimkuta hata kuongea anaongea. Kwa kuwa nilikuwa na haraka ya kufika ofisini siku hiyo, niliishia kumuona kwa mbali na kuacha maelekezo kwa madaktari, kisha niliondoka. Nilipofika ofisini, kila mtu niliyekutana naye aliongea kwa maneno ya kunikejeli kwa nafsi ya uelewa wake. Jambo nililofanya ni amri ya baba yangu ya kuomba msamaha na kuwaeleza ni kipi kilinikuta na kunifanya kuondoka na kuacha pasipo taarifa. Niliitisha kikao cha wafanyakazi wote kuanzia wakuu wa vitengo mpaka wafanya usafi wa ofisi. Kwa upole na unyenyekevu ilinibidi niombe msamaha na kuahidi hali kama hiyo haitajitokeza tena kwa siku za usoni, na swala la ofisini liliishia hivyo, japo wengine waliona nimejishushia heshima. Nilitoka mapema siku hiyo ya kazi na moja kwa moja nikaelekea hospitalini na James. Tulimkuta Rosemary ameshaanza kuongea na hata kula pia, na ni jambo lililokuwa ni la furaha kwangu na hata kwa James pia. Tuliruhusiwa kuingia kumuona Rosemary. Baada yangu kuingia tulisalimiana na Rosemary, na aliposikia sauti yangu aliitambua na kuniita jina langu. Ignas, ni wewe ama nimefananisha sauti? Naam, ni mimi, wala hujakosea. Waendelea vyema? Ila hakujibu na akabaki analia tu, na hata chakula tulichomkuta anakula aliamua kuacha kula kabisa. Mbona walia tena? Kwani bado unasikia maumivu sehemu yoyote? Tumuite daktari?
James alimuuliza Rosemary baada ya kuona analia tu. Nishapona. Nawashukuru sana, ila naumia kwa kuteseka kwa kuwasumbua kila kukicha juu ya matukio yangu. Mungu anawaleta nyinyi tu. Naona aibu moyoni japo sina macho ya kuweza kuonea aibu usoni. Useme hivyo. Mbona utusumbue? Ni mipango tu ya Mungu. Huenda muda huu ungekuwa unanisaidia mimi ningekuwa hapo kitandani. Ila hatuna uwezo wa kumhoji mipango ya Mungu na wala kuhoji afanye nini, kwa nini na afanye kwa muda gani. Kikubwa ni kumshukuru tu upo salama. Hayo mengine tumwachie Mungu. Sawa mama yangu. Niliamua kumweleza maneno hayo baada ya kumuona anajihukumu mwenyewe pasipo sababu, kwa kuwa niliamini hata yeye hapendi maisha hayo, ila Mungu alishapanga. James aliamua kumuuliza nini hasa kilimkuta na alifikaje maeneo ya Tabata, kwa kuwa tulishazoea kumkuta maeneo ya Keko. Kwa uchungu na sauti ya msononeko, Rosemary aliamua kutuhadisia kile kilichokuwa kimemkuta na kumpelekea mateso yote yale. Naomba kwanza nitangulize msamaha kwenu, haswa kwa wewe Ignace, kwa kile nilichokufanyia siku ile katika ile hoteli, kuondoka bila kuaga, kwa kuwa sikuwa na imani na wewe na sikuwa na imani kwa kweli kama upo tayari kunisaidia pasipo kuhitaji mwili wangu ama kitu chochote kutoka kwangu. Rosemary alimeza mate kidogo kulainisha koo lake, kisha aliendelea kutueleza. Niliuzwa na kiongozi wangu kwa mabavu bila ya ridhaa yangu kwa mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Kunambi. Kwa kuwa nilikuwa nahitaji hela ya kula na kumlipa bosi wetu huyo, niliamua kwenda kulala na mwanaume huyo kwa makubaliano ya usiku mmoja. Ila mwanaume huyo alienda kinyume na makubaliano kwa kunipeleka kwake na kunifungia kwa siku zaidi ya 5 akinitumia, na nilipojaribu kujitetea niliambulia makofi na mikanda. Muda mwingine alikuwa akining'ata na kunilalua mwilini kwa kucha zake. Baada ya mateso hayo na kutendwa kwa kipindi chote hicho bila hata lepe la chakula, huku nikiomba maji na kupewa pombe, mwili ulichoka na kutokwa na damu nyingi. Na alipoona hali hiyo, aliamua kunikokota mpaka pale dampo na kuamua kunitelekeza ili nife pale dampo. Nilijikuta nimenyanyuka kwenye kiti changu na kwenda kumbembeleza Rose baada ya kumaliza story kwa kilio cha uchungu. Naomba unisaidie Ignace. Ipo siku nitakuja kufa peke yangu na kushindwa hata kuzikwa kama mnyama. Napitia mateso sana na sijui nimemkosea nini Mungu mimi. Maana hakuna siku inayoisha kwa amani kwangu. Kila siku mimi, kweli mimi tu. Basi usilie, bado waumwa Rose. Na hapa sasa sitokuruhusu upige hata hatua moja kwenda mbali na mboni zangu ama uwepo wa maisha yangu. Nyamaza. Sasa endelea na matibabu. Ukipona mambo yote yatakuwa sawa. Asante Ignace. Natamani hata kama ningekuwa na macho ili nikutazame msaada wangu, mkombozi wangu kila kifo na fedheha zinapogonga hodi kwangu. Usijali, na kuahidi utapona, na ipo siku utaweza kuniona na kuona tena ulimwengu mama yangu. Jambo la mwisho, Rose aliniomba nifunge kesi iliyopo kwenye uchunguzi kumuhusu yeye, kwa maana asingeweza kuhukumiwa Kunambi peke yake, basi hata bosi wake, jambo ambalo hataki, japo ametendewa mabaya mengi kwa kuuzwa mwili wake pasipo na ridhaa yake, ila hawezi kulipa ubaya kwa ubaya, maana hawezi kurudisha muda nyuma aliyopata mateso, bali atahamishia mateso kwa wengine. Nilimuelewa na kuamua kwenda moja kwa moja polisi baada ya kutoka pale hospitalini na kufunga jalada la kesi. Usiku huo usingizi ulikosa nafasi kwangu kwa mawazo juu ya kwa namna gani nitaweza kumsaidia Rosemary. Ulikuwa ni usiku mrefu sana kwangu, ila ulikuwa ni usiku ulioleta ukurasa mpya wa maisha yangu kwenye kila jambo na hata hatima yangu kubadilika. Siku kadhaa zilipita na hatimaye Rosemary aliruhusiwa kutoka kwenye mlango wa kifo. Ilikuwa ni furaha kwangu, kwa James na kwa madaktari waliokuwa wakimpambania usiku na mchana. Kwa muda wa kama wiki 3 nilimpangia chumba Rosemary kwenye hoteli, na baada ya hapo niliamua kumnunulia nyumba nzima na kumwekea kila mahitaji hasa yale ya muhimu kwa watu wa hali yake. Muda nao haukubaki nyuma, ulizidi kwenda mbele sambamba na ukaribu wangu na Rosemary ulizidi kutitia na kuweka mizizi imara kwenye ardhi ya upendo na ushirikiano wetu baina yetu mimi na Rosemary. Mwaka ukawa mafanikio makubwa sana kwangu kwenye biashara na maisha yangu binafsi kwa kutunukiwa tuzo za heshima nyingi ikiwemo mfanyabiashara bora mwenye umri mdogo. Pia niliwezesha kampuni za baba yangu kukua kwa kiasi kikubwa na kusambaa kila kona ya Tanzania na nchi jirani.
Jambo lilomfanya mzee wangu kutembea kifua mbele kila lilipotaja jina la mwanae na kuzidi kuamini na kukiri kweli mtoto wa simba hawezi kuwa tumbili, akimaanisha kwa kuwa yeye ni simba tena mkali kwenye masuala ya biashara, na ndo maana kazaa kijana simba anayefanana naye. Mafanikio hayo makubwa yalichochewa kwa kiasi kikubwa na ushauri niliokuwa nashauriwa na mwanadada Rosemary, hasa kwenye masuala magumu na yaliyoonekana kushindikana ndani ya mipaka ya upeo wangu wa kimasomo na hata wa kawaida wa asili. Suala lililonifanya nizidi kumpenda Rosie na hata nilipomkosa kwa siku machoni mwangu niliona nimejidhulumu nafsini. Hakika Rosemary alikuwa ni mwanamke wa kipekee na wa tofauti kwangu, japo ya upungufu wa kutoona kwake, ila akili yake haikukosa mwangaza. Ukaribu, upendo na heshima iliyotawala kati yetu ilianza kunisukuma kumpenda Rosemary zaidi ya upendo tuliokuwa nao mwanzoni. Yaani nilianza kutamani kuwa mwenza wa maisha wa Rosemary. Niliamua kumshirikisha James kama mtu wangu wa karibu juu ya hisia zangu kwa Rosemary. James alishtuka na kuona kama ni swala ambalo namtania, kwa kuwa maisha yangu na utajiri wangu na familia yangu, nawezaje kuacha wanawake wazuri na maarufu ndani ya nchi ya Tanzania na kwenda kumpenda mwanamke asiye na jina wala background nzuri ya kufanana na mimi, tena kipofu, na kwenda kumpa dhamana ya maisha yangu? Huku akinisisitiza kwa upande wangu ni jambo jema kupenda ninapopendwa, ila kwa upande wa wazazi wangu watakubali kile mimi nilichokipenda. Niliamini pia hata mimi hapo ndipo mtihani ulipo, ila nilijipa moyo, wazazi wangu wananipenda na kunisikiliza na wananiheshimu kwenye maamuzi mengi, hawawezi kunipinga hata hili. Nilipiga moyo konde na kumuonyesha Rosemary rangi halisi ya upendo wangu kwake, na si kwa vitendo tu, bali niliamua kumueleza ukweli kwa maneno. Rosemary hakuwa na shida juu ya hisia zangu, alizikubali, ila kwa sharti moja tu. Ni kweli hata kwa upande wangu moyo wangu ulishakupenda Ignas, ila kwa mapungufu yangu ya upofu nilijihisi sina nafasi kwako ya kuwa mpenzi wako hata kwa sekunde moja. Usiseme hivyo Rosemary, kikubwa ni kupendana kwa dhati, haya mengine ni Mungu tu ajuae. Nakupenda sana Rosemary. Nashukuru sana tena sana kwa kila jambo, ila naogopa maisha yangu niliyoyapitia awali ya kujiuza. Naweza kupokea hisia zako, ila siwezi kusababisha kuwa chanzo cha kifo kwako Ignas. Kama kweli unanipenda, naomba unipeleke nikapima magonjwa yote hatarishi hasa ukimwi. Na kama sitokuwa na chochote, moyo wangu ni mweupe mbele ya milango ya ngome pendwa ndani ya moyo wako. Rosemary alihofia huenda anaweza akawa ni muathirika kutokana na maisha yake aliyoyapitia hapo awali. Nilimtia moyo kuwa tutaenda kupima pia. Naamini Mungu atakuwa upande wetu. Tulikubaliana siku ya kwenda kupima na kumhakikishia kuwa hatopima peke yake bali hata mimi pia nitapima, jambo lilofanya Rosie afurahi na kujiongezea imani ndani yake. Siku iliwadia kwenda kucheki afya zetu. Nilimpitia nyumbani kwake mapema sana siku hiyo na safari ya kwenda hospitalini kupima ilianza. Tulipofika hospitalini tulipima, na jambo lilofuata ilikuwa ni kusubiria vipimo vya majibu yetu, na baada ya muda kupita tuliitwa ndani huku Rosemary akitetemeka. Nilimtia moyo mambo yatakuwa vema tu. Baada ya vipimo tuliingia kwa daktari na kuketi kitako baada ya kuruhusiwa kukaa, na baada ya maelezo na ushauri kutoka kwa daktari kisha tulipewa majibu yetu. Hakika Mungu alikuwa ni mwema kwa upande wetu kwa kutufanya tuwe na majibu salama. Kwa upande wa Rose alimshukuru sana Mungu na kuona Mungu ni mwingi wa miujiza maishani mwake. Ignas, siamini kama haya ni majibu yangu kweli. Siamini babangu. Usiseme hivyo mama yangu. Mungu ni mkubwa na mipango ya Mungu haina mipaka kwa kila mwanadamu. Na kuomba uache kushukwa na machozi. Nyamaza sasa Rosemary wangu. Nalia kwa furaha babangu, kwa kuwa sasa ninaanza ukurasa mpya wa maisha yangu na wewe. Naomba kusema sasa urasmi wa moyo wangu ni wako. Nakupenda pia Ignas. Nilifurahi sana na kumkumbatia Rosemary. Baada ya kutoka chumba cha majibu, nilimchukua Rosemary mpaka kwenye chumba cha daktari bingwa wa macho kwa lengo na dhumuni la kumfanyia vipimo vya macho ya Rosemary, na baada ya kupima majibu yalionyesha kuwa uwezo wa kuona tena Rosemary upo, japo jicho moja la kushoto litakuwa si sawa na uwezo wa kuona wa jicho la kulia kwa kuwa liliumizwa sana.
Rosemary alifurahi sana baada ya kuambiwa kuwa uwezo upo wa kupona na watamfanyia upasuaji mwakani, hivyo awe mvumilivu kwa kuwa daktari wa mambo hayo yupo nje ya nchi kwa masuala ya kimasomo. Nilimrejesha nyumbani Rosemary na kurudi nyumbani nikiwa na furaha sana siku hiyo. Nikiwa njiani, baba alinipigia simu ya kuwa kuna wageni wapo airport, inabidi nirudi haraka nikawapokee, wanatokea Rwanda. Nilitii agizo hilo la baba yangu na kurudi nyumbani haraka na kuchukua gari nyingine, kisha nilielekea moja kwa moja hadi airport kupokea wageni. Baada ya dakika 15 wageni walikuwa washawasili mlango wa wageni wanaofika. Nilipotazama vyema, alikuwa ni rafiki wa baba yangu ambaye ni raia wa Rwanda na ni tajiri namba 3 nchini humo. Kwenye ujio wake huo hakuja peke yake, bali aliambatana na wafanyakazi wake wa karibu na binti yake mpendwa aitwaye Diana. Baada ya salamu za hapa na pale, niliwapokea mizigo na kuongozana nao mpaka kwenye gari, na baada ya kuweka mizigo vyema tulipanda na kuanza safari ya kuelekea nyumbani Masaki. Baba alifurahi sana siku hiyo baada ya kukutana na rafiki yake huyo na mfanyabiashara mwenzie ambaye kwa mara ya kwanza walikutana Uswizi, wakati huo baba akiwa bado ni kijana na mwanafunzi wa chuo nchini Uswizi. Kesho yake sherehe iliandaliwa kwa lengo la kumkaribisha Tanzania rafiki wa baba na binti yake Diana. Na kwa upande wangu niliona ni nafasi njema ya kumtambulisha na kumleta Rosemary mbele ya macho ya familia yangu, kwa kuamini siku hiyo ilikuwa ni ya furaha kwao, na kama nikitumia kumtambulisha Rosemary basi furaha itazidi maradufu. Nilimwomba James akamwandae Rose kwa ajili ya shughuli hiyo, na muda wa shughuli kuanza basi amlete. James alionyesha uoga, ila nilimhakikishia lolote litakalotokea nitabeba mwenyewe lawama na si yeye. James alienda nyumbani kwa Rosemary na kuniacha mimi nyumbani siku hiyo nikishughulikia vitu vingine ili kuhakikisha shughuli hiyo ya jioni ifane. Maandalizi yote yalitimia na kila mmoja alienda kujiandaa kwa ajili ya hafla hiyo ndogo ya kumkaribisha rafiki wa baba. Na muda ulipotradadi, wageni walianza kumiminika kwa wingi mbele ya geti la nyumba yetu. Wafanyabiashara wakubwa na viongozi mbalimbali wa serikali na watu wengine mashuhuri nchini. Baada ya kushuka kwenye magari yao ya kifahari, walikaribishwa na kupelekwa mpaka kwenye sehemu zao za kukaa, wakisubiri sherehe kuanza rasmi. Nilikuwa nikiangaza huku na kule kuangalia James na Rosemary watawasili saa ngapi, ila muda ulipita sana pasipo uwepo wao, huku dakika zikibaki chache sherehe hiyo kuanza. Ila mwishowe niliona gari aina ya Vogue ya rangi ya pinki ikiwasili. Moyo wangu ulifurahi sana na kupiga hatua kulisogelea geti la kuingilia wageni. Gari hiyo aina ya Range Rover Vogue ni gari ya Rosemary iliyomnunulia kwenye happy birthday yake ya kwanza baada ya kuanza kuishi karibu na mimi. Alishuka James na kuelekea mlango wa nyuma, kisha akafungua mlango na mguu uliovalia viatu vya rangi nyeusi ulitangulia kugusa ardhi ya nje ya gari letu, kisha mwili ukafuatia. Hakika Rosemary alipendeza sana siku hiyo kwa vazi jeupe na nywele zake ndefu alizozipa uhuru wa kubembea nyuma ya mgongo wake, huku nyingine zikiwa mbele zikiteta kwa ukaribu na macho yaliyokuwa yamefunikwa kwa miwani mieusi. Baada ya kushuka, James alimshika mkono na kuanza kuingia ndani. Nilianza kupiga hatua kwa haraka kumfuata James, ila ghafla niliguswa maeneo ya begani na nilipogeuka alikuwa ni baba na kunielekeza. Waenda wapi? Unatakiwa wewe ukamchukue Diana chumbani alikofikia. Muje wote ukumbini. Watu wanawasubiria nyie tu, naomba ufanye hivyo. Nilimtazama Rosemary ila sikuwa na jinsi. Niliamua kuahirisha kwenda kwa Rosemary na kuelekea baba aliponiagiza, huku nikijipa moyo, Rosemary tutakutana naye ukumbini, kwa kuwa nilipanga kukaa naye karibu siku hiyo. Baada ya kuingia ndani nilimkuta Diana akiwa tayari akinisubiria mimi. Nilifika na kumchukua kwa ajili ya kutoka naye nje. Mbona tunatembea kama tuna mahusiano ya kawaida kati yetu? Nishike mkono bana. Diana aliniuliza swali lilonifanya niulize swali kwa mshangao. Mbona sikuelewi? Mahusiano gani tena? Mimi sawa na kaka yako? Du, nasikitika mume wangu mtarajiwa. Mpaka sasa hujaambiwa juu ya hii shughuli inahusu nini? Aya, twende. Maneno ya Diana yalinifanya nistaajabu kwa kuwa maneno hayo yalikuwa mapya kwangu. Niliamua kunyamaza kimya mpaka tulipowasili mbele ya ukumbi. Nilimuonyesha sehemu ya kukaa Diana kwa vidole. Kwa kuwa bado tulikuwa tumesimama mbele, niliamua kutazama alipokaa Rosemary. Baada ya kumuona yupo meza moja na James, nikaamua kupiga hatua kumfuata.
Nilikaa kiti ambacho kipo pembezoni mwake kisha nikamshika mkono na kumshukuru kwa kuja na kumweleza leo nimepanga kukutambulisha. Alionyesha kufurahi na wakati huo huo akionyesha hofu na kuniuliza kama kweli wazazi wangu wanaweza kumpokea mwanamke kama yeye kwenye familia yetu. Ila nilimpa moyo kwa kumweleza kuwa nikipendacho mimi ndicho familia nao hukipenda pia. Sherehe iliendelea kwa vinywaji kupita kooni huku matumbo yakishushiwa mvua kali ya vyakula vitamu na vya kupendeza hata kwa harufu yake tu. Ulifika muda wa kutambulishwa na baada ya tukio hilo kupita, baba alinyamaza kidogo kimya na kuomba utulivu na usikivu wa wageni waalikwa kwa kuwa anataka kuelezea dhumuni kubwa la sherehe hiyo. Asanteni sana kwa upendo mlionionyesha kwa kuja kuungana nami katika sherehe hii ya kumkaribisha rafiki yangu. Na napenda nichukue muda huu na masikio yenu kuwatangazia kuwa rafiki yangu amekuja na mwanae Diana. Naomba Diana usimame. Diana alisimama kisha baba akaendelea na mazungumzo. Napenda kuwaweka wazi kuwa urafiki wangu na rafiki yangu Jabir Idza ni mkubwa sana kwa muda mrefu, jambo lililonisukuma kuchukua maamuzi ambayo kwa upande wangu na familia yangu itakuwa ni ya furaha. Naamini kila mmoja wenu aliyekuja mahala hapa anamjua vyema kijana wangu, kama si kwa kukutana naye basi hata macho yake alishawahi kukutana naye kwenye magazeti. Naomba mbele yenu kutangaza ndoa kati ya kijana wangu Ignas na binti wa rafiki yangu Diana Idza ili urafiki wetu uzidi na kuwa ndugu kwa sasa. Asanteni sana. Ukumbi mzima ulifurika kwa shangwe na kelele za furaha na vifijo kwa kushangilia jambo hilo waliloliona ni jema. Hali ilikuwa ni tofauti kwenye meza yangu, James na Rosemary. Baada ya tangazo hilo, nilihisi moyo wangu ukivunjika vipande vipande. Boss, imekuwaje tena ghafla hivi? Wewe ulisema wamlete Rose kumtambulisha? James aliniuliza swali. Kabla ya kujibu swali, Rosemary alinikata kauli. Asante Ignas, naona umeniita uje unienjoy na kunizalilisha. Asante bwana. James, naomba unirudishe nyumbani. Ndoa njema babangu. Rosemary, si hivyo, please nisikilize hata kidogo. Sina muda tena wa kupoteza. Endelea mume mtarajiwa wa Diana. Tena naomba hata kwangu usifike Ignas. Ilikuwa ni sauti ya mwisho kwa siku hiyo iliyomtoka Rosemary kwa machozi huku akinyanyuka. James alinyanyuka pia huku akiitikia kwa kichwa na kuondoka na Rosemary tayari kwa kumrudisha Rosemary. Nilibaki kimya, jasho jembamba likinichuruzika mtoto wa kiume, huku nikimtazama Rosemary na gari yake ikiishia. Nikiwa bado mwenye kutamaki na kuhisi labda nipo ndotoni, alikuja Diana na kuniomba tucheze wote, ila sikuweza kukataa kwa kuwa aliambatana na mama yangu mzazi. Baada ya kuisha sherehe, niliwaomba wazazi wangu wote wawili wanipe muda wa kuongea nao. Na imani wanataka kunishukuru kwa chaguo zuri na jema nilokuchagulia. Si ndio mwanetu? Baba aliniuliza kwa sauti ya furaha iliyolindwa vyema na tabasamu usoni. Mbona upo kimya mwanangu? Baba yako si anakuuliza swali? Ama unatuonea aibu wazazi wako Ignas? Mama aliniuliza baada ya baba yangu kuniuliza swali na kushindwa wapi pa kuanzia kujibu. Hapana mama, ila nashindwa nianzie wapi mama yangu. Ili jambo la kumuoa Diana mimi sipo tayari. Baba alishtuka na kusimama alipokuwa amekaa na kunitazama kwa makini akiniuliza, una sababu gani za kulikataa swala hilo Ignas? Baba, hamkunishirikisha kwenye hili swala, na wakati mnafanya yote hamkuniuliza kama mimi na msichana tayari. Baba na mama, mimi kuna mwanamke nampenda. Mwanamke? Mwanamke gani? Mwanamke gani anaweza kuwa na ubora kuliko chaguo la baba yako mwanangu? Mbona ukuwa vibaya hivyo? Eti Ignas? Mama aliuliza tena swali. Mama na baba, mimi na mwanamke ninayempenda sana. Ni kabla sijamaliza, baba alinijibu kwa hasira. Si yule kipofu ama kuna mwingine? Unadhani sijui? Wewe ni mwanangu wa kumzaa, huwezi kufanya kitu ambacho mimi nisikijue. Unataka kutuletea laana humu ndani? Au unataka wajukuu wangu wawe makahaba kama mwanamke wako? Baba, si kweli, ni umaskini tu, lakini Rosemary ni mwanamke bora na hakuzaliwa kipofu, na macho yake mwakani tunamfanyia upasuaji mdogo, baada ya hapo ataona tena, ataona vyema baba. Mimi nishakuchagulia Diana na siwezi kuaibika kwa rafiki yangu kisa mwanamke wako huyo chokora anayelala mpaka kwenye madampo.
Ama unadhani nimesahau kama mara ya mwisho ulimwokota kwenye dampo? Nakupa muda mpaka kesho wa kufikiria kati ya Rosemary na Diana, yupi utaoa. Nakumbuka jambo moja, basi jua kila kilicho changu utanikabidhi na tena kuondoka kwangu tena mikono mitupu. Baada ya maneno hayo, baba aliingia chumbani kwake kwa hasira na kuendelea kufoka na kumlaumu mama kuwa amenilea vibaya kwa kunidekeza mithili ya yai. Usiku huo ukapita kwa kila mmoja kulala kwa hasira na jazba. Nilijaribu kumpigia mara kadhaa Rosemary, ila simu yangu iliishia kukatwa na mwishowe aliamua kuzima kabisa. Asubuhi ilipofika alituma mfanyakazi aje kuniamsha kwa kuwa nilishachelewa kuamka kutokana na kuwaza usiku mzima bila lepe la usingizi mpaka usingizi uliponichukua alfajiri. Nilijiandaa vyema na kutoka sebuleni nilipomkuta baba yangu mzazi, mama, baba yake Diana na Diana. Nilipofika niliketi na kuwasalimu, ila wote waliitikia kasoro baba yangu na sikuamini. Sikukuita kwa ajili ya salamu yako, bali nimekuita hapa kusikia jibu lako mbele ya rafiki yangu na mwanae. Niliamua kumjibu baba ukweli wa kile nilichokiwaza usiku kucha juu ya swala la Diana ama Rose. Nilimueleza chaguo langu ni Rosemary na si kingine, na nipo tayari kumwachia kila kitu, magari na kampuni nilizonunua kwa sehemu kubwa kutokana na nguvu zangu, na hata akihitaji kadi zangu za benki nitamwachia na kuondoka mikono mitupu. Huyo ndio John Constantino Dimoso. Acha comment yako kama unaendelea kuikubali simulizi hii, sintokusahau kamwe. Usikose kuungana nami katika sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii iitwayo Sintokusahau Kamwe. Kumbuka tu mtunzi ni John Constantino Dimoso, mimi ni DON na hapa ni Simulizi Mix. Usikose kuungana nami sehemu ya 5 katika kuimalizia simulizi yetu nzuri iitwayo Sintokusahau Kamwe. Usahau kuandika comment yako juu ya John Dimoso Constantino kwa simulizi yake ya kwanza kabisa katika kiwanda cha simulizi na hapa ndani ya Simulizi Mix pia. Asante.